Nini maana ya bid'a? Wanachuoni wanasema falbid'atu ma uhditha fi dini, bid'a ni kitu kilichozushwa katika dini. Wa huwa laysa minhu, hali ya kuwa kitu hicho si katika dini. Yani ni bid'a. Tukisema bid'a ni kitu ambacho watu wamekizusha kisha wakakiegemeza kuwa ni dini, kama vile maulidi yakazushwa na watu kisha wakasema kwamba haya yapo katika dini, hali ya kuwa ndani ya Qur'ani hakuna sehemu iliyotajwa watu wafanye maulidi, kwenye suna za Mtume hakuna sehemu iliyotaja watu wafanye maulidi, wala hata katika kauli za maswahaba hakuna swahaba aliyesema watu wafanye maulidi, wala hata kwa wale maimamu wanne, si Imamu Shafi wala si Imamu nani, hakuna aliyesema watu wafanye maulidi. Kwa hiyo likazushwa tu na baadhi ya watu kisha wakalitia kuwa ni dini, watu wanafanya ibada pale, wanataraji kwamba wanapata thawabu. Kwa tunasema kile kitu ni bid'a. Wa kaifa yu'rafu annahu laysa minhu, na vipi kitajulikana kitu hicho kwamba si katika dini? Idha lam yakun alayhi dalilun, kwanza kitakapokuwa hakina dalili, fahuwa laysa min ad-din, basi muda huo kinakuwa si katika dini. Lianna Allah jalla wa ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo dini yenu nimeikamilisha. Fadinu kamilun, kwa hiyo dini imekamilika, walillahi alhamdu. La yaqbalu ziyadati, dini haikubali nyongeza nyongeza. Fama alaina, hakuna juu yetu, illa an na'rifa dina, isipokuwa tutakiwa tuifahamu dini, alladhi, ambao kwamba akmalahu Allahu, Allah kaikamilisha, fanatamassaka bihi, kisha tushikamane nayo, wanatruka maadahu minaziyadati, kisha yale yenye kuongezwa ongezwa tutakiwa tuachane nayo. Hiyo ndio dini ya Kiislamu. Kwa hiyo masala kwamba wanaume wamejikusanya wanacheza cheza wakakata viuno wakaimba hadharani na maspika, tuseme ni bid'a. Nasema kwa kinywa kipana, haya katika zama za Mtume hayakuwahi kufanywa na sahaba yoyote, na tunawaambia kabisa mtuletee japo kauli ya Mtume, kauli ya sahaba alifanya hivyo au aliamrisha kufanya hivyo, au huko mbali mtuletee katika wale maimamu wanne aliyefanya hivyo au aliyesema fanyeni hivyo. Wallahi wa billahi wa tallahi hawatopata. Hii tunasema tunawaachia ahlul bid'a wakafanye bahthi, wakafanye upekuzi, alafu watatuletea majibu. Hili halipo wallahu.